Taarifa kama kuna mtu ameomba uraia. Ila mimi ndugu zangu niwaambie, Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Yaani ni sisi wenyewe tumegeuka kambale, tunakulana sisi wenyewe kwa wenyewe. Si unajua kambale wakubwa wanameza wale watoto wadogo, eh? Ndicho kinachofanyika hapa. Kwa hiyo tutalisimamia hili kaka Shahari kuhakikisha kwamba mambo haya tunakwenda kuyaweka, tunaweka vizuri. Dada Lucy, wiki cha afya Kiegeani, Mheshimiwa Diwani, tutengeneze ushawishi, daktari mmoja siaje huku.
Watano wapo pale halmashauri ya wilaya.
Sasa kama watano wako pale, hapa hakuna hata daktari mmoja. Sasa si nani sense? Si ni swala tu la kusema bwana mmoja huyo aje wapi? Aje huku, aje kusaidia. It's very simple. Sawa? Amezungumza swala la upimaji wa eneo letu hili la Utende hapa, na yeye bahati nzuri tulipata fursa akaja mpaka Dodoma. Tukakaa ofisini pale wizarani. Tukapitia ramani zile, michoro ile yote. Bahati nzuri na mimi mwenyewe kidogo vitu hivi vya ardhi sio mjinga sana, nazifahamu. Kwa tulipitia pitia tukaenda baadaye mpaka kwa waziri wa ardhi, wakati ule alikuwa mzee Lukuvi, na nilimpelekea ile barua mimi mwenyewe mkononi tukiwa bungeni, na baadaye alitupeleka kwa naibu waziri, wakati ule alikuwa Mama Mabula, na ndiko jambo ambalo baadaye Mama Mabula aliandika barua kwenda kwa kamishna wa ardhi mkoa wa Pwani, tukawa tumelipeleka huko. Sasa yale tuliyopeleka kule, na nakumbuka Mheshimiwa Waziri wa Ardhi alikuja hapa Mafia, Mzee Lukuvi, tukakaa Mkunguni pale, pamoja na changamoto hizi za viwanja hivi pamoja na kesi alizungumza vizuri sana. Kwa hiyo leo Mzee Carlos ushauri wake aliotoa hapa kwamba sasa tuombe marejeo au review au mapitio ya ule mchoro, ndio ombi lake kubwa. Kwa Mzee Carlos ni kuondoe wasiwasi kwenye hili, tumesema baada ya kikao hiki tukae tutengeneze framework nzuri ya kuweza kuangalia namna gani tunaliendea hili. Na mahala pa kuanzia, kwa vile tulishaanza kule juu, hatuwezi tukarudi tena tukarudi huku chini. Tutaanzia kule kule juu, tupeleke mawazo yetu na ushauri wetu kwa viongozi hawa waweze kutusaidia kwenye eneo hili, ili ile timu iweze kuja ipitie ile mipaka, tuainishe wote, na bila shaka ile timu ikija ianzie hapa kijijini. Yaani wasikurupuke tu wenyewe wakaenda site kule. Tuwe na mkutano kama hivi hapa pamoja, wale wanahusika wote na lile eneo, ramani ile iwekwe mezani hapa, tuipitie wote, waeleze kitu gani wamekuja kufanya, na sisi tutawaongezea input au nyongeza ya maelezo, ili hata kile wanachokwenda kukifanya kule wajue kwamba wanaenda kufanya kwa ajili ya jambo gani, ili tuweze kuondoka hapa. Kwa hiyo hili tulitengeneza vizuri, na niondoe wasiwasi kwamba tutaliweka tu vizuri ndugu zanguni, na tulishaanza kulifanyia kazi. Lakini sambamba na hilo alizungumza kidogo swala la Pwani kule, nadhani tulishatolea ufafanuzi, na bado naendelea kuongeza msisitizo kwamba tungepata watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, haswa kesho kutwa Jumatano, tukapata angalau wajumbe wachache wa kutoka hapa kabisa na tukawajua hata pale kwenye ukumbi, itakuwa sio vibaya tukawatambulisha kwamba kuna wananchi wamekuja wametoka kijiji cha Utende, lakini Mheshimiwa Diwani wewe ndio utabeba ile hoja. Sawa? Yaani tupange hapa hapa, wewe utakuwa mbeba hoja. Na wewe ndio utakayeuliza. Baadaye mimi nitasimama kupigilia msumari wa mwisho. Yaani kama jeneza au maiti ndio tunafunika ubao. Kwa hiyo tutaitengeneze vizuri na hapa wawakilishi wawepo. Na tutaiweka pale kwenye maswali ya papo kwa papo kwenye kipengele kile kwa mwenyekiti pamoja na mkurugenzi. Tumeelewana vizuri eh? Sharifu, hebu tusaidie ratiba ya kikao kile cha baraza kwa siku ya kesho na siku ya kesho kutwa, ili tujue jambo letu hilo tuliweke eneo gani hapa hapa kabla hatujaondoka, ili tusije tukasema tunafanya kesho kutwa kumbe jambo lenyewe linatakiwa kesho. Tujue kabisa. Kwa hiyo kwenye hili tutaliweka hivyo wazee wangu. Eneo jingine ambalo wamezungumza Kaka Peter yeye amezungumza kwamba maisha yetu tunategemea kule bondeni. Nadhani alikuwa anaweka msisitizo pale pale, na nashauri katika miongoni mwa watu ambao watakaokuja Kaka Peter awepo, sijajua kama nafasi yake, pamoja na mzungumzaji wangu huyu yule kaka aliyezungumza mwishoni hapa Mohamed. Nani ametaja jina moja la mwisho ndilo Shehali. Shehali upo eh? Kama itapendeza mkaja nyinyi. Maana naona ni vijana energetic, mna vision, tunaweza tukaliframe vizuri ili na tukaondoka na kitu kizima pale. Yaani lengo letu ni kumaliza tatizo siku ile ile pale. Kwa hiyo amezungumzia eneo kubwa sana hilo la wawekezaji, lakini amejikita sana sana kuangalia kwamba namna gani eneo la pwani kule tunaendelea kulitumia. Eneo jingine ambalo limezungumzwa hapa, amezungumza na kampuni yetu au taasisi yetu ya diving. Yupo eh? Naweza nikapata kuzungumza naye kidogo baada ya kikao hiki. Inawezekana, basi naomba mniitie angalau na yeye nipate kidogo undani yake kuna nini, maana na yeye si amepigwa hiyo nini? Amepigwa kodi kitu gani? Sawa, angalau na yeye hebu muiteni nipate japo dakika mbili tu za kuzungumza naye kidogo, na yeye nipate kujua yeye kama yeye anasimamaje. Mzee Bai amezungumza mambo manne. Mzee Bai nadhani tulishakutana na jambo lenu nililiwasilisha Wizara ya Fedha, kwa sababu mwanzoni tulilipeleka PSSSF. Tulivyolipeleka PSSSF wakasema hapana, hili jambo haliko kwetu, liko hazina moja kwa moja. Kwa hiyo nilifikisha kwa kamishna wa bajeti, wanamuita CB. Lakini vile vile nilifikisha kwa mheshimiwa waziri wa fedha, na wakasema kwamba wamelipokea, wanajaribu kutafuta kumbukumbu. Umenielewa? Kwa sababu hata hizo kumbukumbu hazipo. Umenielewa? Yaani huo ndio ukweli, maana lazima tuelezane ukweli. Kwa hiyo nilivyowapelekea zile barua kama mnakumbuka mlizonipa, wakasema sasa tunakwenda kuangalia kwenye mafaili tuweze kutafuta kumbukumbu ambazo ni sahihi. Mzee Bai bado sijapata taarifa yoyote mpya, ila nitaomba na nyinyi vile vile, mambo haya mimi naweza kuyafuatilia kwa karibu zaidi, lakini nyinyi wenyewe mnaweza mkafuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo nitaomba pamoja na mambo mengine tutengeneze kikosi kazi hata kama cha watu wawili, tafahamiana ili twende wote Dodoma. Mimi nitawaingiza katika kila ofisi. Tutakwenda zetu kwa katibu mkuu, Wizara ya Fedha na makaratasi yetu yale, tutakwenda pamoja. Mzungumzaji nitakuwa mimi, kama tulivyofanya kwa wenzetu wa Jibondo, Chole na Juani. Walikuja tarehe 17, 18 mpaka 19. Na niliwapeleka kila ofisi. Walikuja na ajenda hii ya hifadhi ya bahari, walikuja na ajenda ya zile nyavu nchi tatu kama mnakumbuka, walikuja na ajenda ya tekeo, walikuja na ajenda ya mipaka ya hifadhi ya bahari. Kwa hiyo tukawaingiza katika kila ofisi. Hapa tukapata majibu yake, tukapata majibu yake. Muulizeni mzee Kichema, na alikuja na wawakilishi wa visiwa vyote vitatu kwa niaba ya Mafia nzima. Na jambo lile tulipatia ufumbuzi wa kudumu mzuri na ambao wenye kutia matumaini makubwa. Kwa na hili mzee Bai, hili la kwenu, mko wengi na sio kwamba mko hapa tu. Kumbe nilichokuja kugundua baadaye, hizi hoteli zilizokuwa zinamilikiwa wakati huo ilikuwa ni mamlaka ya utalii, Tanzania Tourism sijui kitu gani. Ziko nyingi. Yaani iko hii hapa Mafia, lakini ukienda Arusha kule ziko Manyara ilikuwepo Ngorongoro sijui ilikuwepo Mikumi, yani ziko nyingi. Kwa hiyo tulivyopeleka ile hoja yetu ikaonekana kumbe wanaodai sio nyinyi peke yenu, ni watu wengi.
Lakini wakasema wanaendelea kulifanyia kazi. Kwa hiyo mzee Bai, nitaomba mridhie baadaye kama tutakubaliana, kwa sababu tarehe 29 tunaanza bunge kule Dodoma. Kama naweza nikapata watu wawili wakaja ili angalau tukapita kwenye zile ofisi mkapata mawasiliano ya moja kwa moja na wale watu ambao wanatusaidia kwenye jambo letu hili. Eneo jingine ni la bomba la Jibondo, halina pointi pale baharini. Nadhani ni swala la kulichukua na kuwasiliana na wenzetu wa mamlaka ya maji. Je, upo uwezekano huo? Lakini kwenye sera ya serikali inasema kwamba patakapopita mahala popote mkongo au mtandao wa maji, iwe maji, umeme au barabara, ni lazima ianze kunufaisha wale waliokuwa mule njiani. Yaani haiwezekani maji yanatoka Mwanza yanakuja Tabora, yanakatiza Shinyanga pale, alafu watu wa Shinyanga wanakuwa hawana maji, wanapata maji watu wa Tabora. Kwa hata wana maji yale yaliyotoka Mwanza kuja Tabora yamepiga kambi pale Shinyanga, yamesambaa Shinyanga, ndio ambapo baadaye akaongozwa kwenda wapi? Kwenda Tabora. Na sasa hivi anakuja Dodoma, si atakatiza Singida? Na watu wa Singida na maana watanufaika kabla hajaingia Dodoma. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo kwenye hili ni swala la kuwasiliana na mamlaka, lakini kwa vile anakuja mheshimiwa waziri kesho kutwa, waziri wa maji, namleta tena. Alikuja waziri akaenda huku kaskazini huku. Sasa naibu waziri anakuja Alhamisi. Na tulikubaliana kwamba kwenye ratiba yake tuweke na hii ya kujaribu kuchukua japo hoja za maeneo mengine. Hataweza kwenda kila kijiji, kila kata. Atakwenda kwenye kata chache, lakini tumekubaliana waheshimiwa madiwani atakapofika tumwite pale CCM. Aje kusaini kitabu cha CCM, lakini vile vile tuweze kumpa na sisi hoja zetu. Kwa hiyo na hili tutalizungumza vizuri wakati huo. Lakini Sharifu, leo jioni nimewaita watu wa TANESCO, watu wa RUWASA, TARURA na ardhi. Watakapokuja jioni tuwape hili kabisa, wala haina haja wakati mwingine wa kusubiri waziri. Hili la kilimo na watu wa maendeleo ya jamii pamoja na mambo ya mifugo. Tuna mtendaji wa kata hapa. Yupo? Yuko wapi? Kaka, hili la kwako. Tumeelewana? Hili la kwako, na mimi nishawahi kuwa mkurugenzi. Sawa? Wazee wangu, tuna changamoto ya watendaji katika ngazi ya kata. Katika ngazi ya kata tulitakiwa tuwe na polisi kata. Nafahamu eh? Katika ngazi ya kata tulitakiwa tuwe na afisa maendeleo ngazi ya kata. Sio tunaeleweka vizuri eh? Katika kata tulitakiwa tuwe na afisa kilimo ngazi ya kata. Kama kuna eneo la mifugo tulitakiwa tuwe na afisa mifugo ngazi ya kata. Tulitakiwa tuwe na afisa elimu ngazi ya kata. Yaani hao watendaji wote wanaingia kwenye vikao vya ODC. Ni wataalamu ambao wanatushauri kwenye eneo lote. Sasa anapokuwa hayupo, majukumu yale yote yanabebwa na mtendaji wa kata, kwa sababu yeye ndo kiongozi katika eneo lile, ana coordinate. Umeelewa? Zile section zote yeye ndo coordinator. Kwa hiyo in case kuna crisis kwenye eneo mojawapo, yeye ndo anatusaidia. Sasa kama atapulu wataalamu kutoka halmashauri, hakuna sheria ambayo tuliyosema sana sana tumetoa wito na rai kwamba watoto wetu watakapokuwa shuleni tukiwapatia na huduma ya chakula, kile ambacho walikuwa wanapata nyumbani kitawasaidia katika tendo la kujifunza. Sasa kwa vile Mama Asha tena ana jina la mama yangu na ametoa hili ombi, na mimi mama yangu anaitwa Asha na mtoto anaitwa Asha. Sasa inakuwa ngumu kidogo kulikataa hili ombi. Nimelipokea, na kwa shule hii ya msingi kama nilivyofanya kwenye shule nyingine ambazo nimetembelea. Sawa? Na shule ngapi hapa? Malimbani nilishapita.
Kuna tatu.
Hapa tatu.
Tatu, Kegeani, Utende na Kibaoni.
Kegeani, Utende na Kibaoni. Kegeani kuna wanafunzi wangapi?
Ratibu.
150. Alafu hapa Utende 265. Kibaoni? Sawa. Sasa Mama Asha, umeombea wapi? Yeye kaombea shule ya msingi Utende. Kwa hiyo wengine hawamo hapa. Sawa? Kwa hiyo tutaanza na shule ya msingi Utende, sawa? Mimi nitawachangia. Lakini wazazi nitoe rai, tuwasaidie watoto wetu. Sawa. Kile ambacho alitakiwa ale nyumbani aende akale wapi?
Shuleni. Sawa? Na mimi nitachangia 200,000, ni chakula cha mwezi mzima. Tumeelewana eh? Ni chakula cha mwezi mzima, waga natoa viroba 4 pamoja na sukari. Watoto wale wanakunywa uji na sukari yao safi kabisa kwa mwezi mzima. Hao wanakula ubwabwa. Haya, kwa hiyo mtaangalia nyinyi namna ya kufanya. Lakini mimi natoa shilingi ngapi? 200,000. Tumeelewana eh? Hapo palipobaki mtaongezea na nyinyi kidogo, maisha yatapata kwenda na zile shule nyingine mtendaji tutaangalia namna ya kufanya. Ondoa hofu. Niko kwa mzee Mondo hapa, siwezi kumwangusha. Mzee Selemani Hassan bwana arudi hapa tuweze kumshtaki. Na aliletwa. Tulimleta na tukamkabidhisha polisi kwa sababu waliofanya pale ni wizi na yeye ndio responsible person. Sasa mzee Mrope, mimi ushauri wangu kwenye hili, kwa sababu mzee Mrope, mimi sitaki kugombana na watu ambao wakadhani mimi ninawashambulia wao kwenye masuala ya siasa. Nadhani mnajua asili ya Haiba, wakati huo ikiitwa Kutaiba, kina nani walileta hapa, umenielewa, walileta kwa misingi gani, mnajua vizuri. Sasa wakati mwingine nikiingia huku naonekanika kwamba mimi nakwenda kufanya individual attack, kitu ambacho sio sahihi. Yaani swala la watu kudhulumiwa sio individual attack, yaani sikushambulii, umenielewa, wewe binafsi, natetea maslahi ya watu. Kwa hiyo ushauri niliotoa mimi, sisi wote tunaodai twende tukafungue kesi. Sio nafahamika vizuri. Mahakama itatupa mamlaka aidha ya kupiga mnada vitu vyao au namna gani pesa yetu inafanya nini, inarudi. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ulibakia hapo ili mimi nisiingie moja kwa moja kwenye jambo hili, sababu lina shida. Umenielewa? Na ndugu zangu wakawa naona wanasema huyu jamaa anatengeneza utaratibu wa namna gani atatung'oa wazima wazima. Sasa sikutaka kwenda huko kimsingi. Kwa hiyo hili ushauri wangu kwenye swala la Haiba ambayo ilikuwa Kutaiba, ambayo imezurumu fedha za watu wa Mafia, sio milioni 1 wala milioni 2. Wale watu wa Jibondo walikuwa wanadai milioni 10 na ngapi? Wanadai milioni 16 kina mama wa Jibondo. Nimekwenda kule nadhani Baleni na kuna watu wanadai. Baleni kwa bei gani?
Baleni wanafika milioni 9.
Wanafika kama milioni 9. Yaani tulizijumlisha jumlisha zaidi ya milioni 50 60. Wale watu wamefanya nini? Wamezichukua. Na kwa utaratibu huo tu wa ajabu ajabu, na wengine waliwapa mpaka maguta sijui kitu gani, baadaye yale maguta wamekwenda kuyachukua, mtu ameshalipa zaidi ya asilimia 90, amebakisha yani guta la milioni 7, amelipa milioni 6, guta wamelichukua na milioni 6 imekufa. Ndicho alichofanya. Kwa hiyo kwenye hii hakuna eneo jingine la kuweza kusaidiana wazee wangu, ndugu zangu, zaidi ya kwenda kwenye vyombo vya nini? Vya sheria. Kwa hiyo njoni pale ofisini kuangalia namna gani tunaweza tukawasaidia, mframe ile kesi yenu vizuri, tutampelekea OCS au OCD namna gani tunaweza sasa tukapeleka shauri hili kwenye vyombo vya sheria. Umefahamika vizuri eh? Mzee Shahari.